Leo tumeshuhudia dakika 90 za moto kweli kweli za mtanange na mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, mchezo ambao ulikuwa ni wa nguvu kweli kweli, ni mchezo mgumu sana ambao tumeushuhudia kwa siku ya leo katika kombe la Azam Sports Federation Cup. Ni kati ya Tanzania Prisons dhidi ya Yanga. Yanga wakiwa katika uwanja wa Azam Complex ambao wameuchagua kama uwanja nyumbani katika mtanange huu, ni kwamba wamefuzu kuelekea hatua inayofuatia mara baada ya ushindi wa mabao 4-1. Ulikuwa ni ushindi mkubwa sana ambao timu ya Yanga wameupata leo katika mchezo au niseme mtuano hatua ya 16 bora. Leo kulikuwa kuna michezo mbalimbali katika michezo iliyokuwepo siku ya leo ni mchezo kati ya Geita Gold dhidi ya Green Warriors, Yanga Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia mchezo mwingine ilikuwa ni kati ya Singida Big Stars dhidi ya JKT Tanzania. Na tukitazama katika michezo hiyo yote, matokeo ya ujumla ya michezo hiyo iko kama ifuatavyo. Geita Gold na Green Warriors, ni kwamba timu ya Geita Gold wamepata ushindi uliowawezesha kusongea hatua inayofuatia. Geita Gold wamepata ushindi wa mabao 3-1, lakini pia Singida Big Stars dhidi ya JKT Tanzania, Singida Big Stars wamepata ushindi wa bao 1, so wanasogea hatua ya robo finali, yani round ya 8. Yes, naweza nikasema hivyo, wanasogea round ya 8. Round ya 8 kama tunavyofahamu, round ya 8 zitapatikana timu nne kucheza nusu finali, baada hapo ni finali. So Yanga wametinga robo finali, Geita Gold robo finali na Singida Big Stars robo finali. Tukitazama matokeo ambayo yamepatikana Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, wafungaji wa mabao ya Yanga, bao la kwanza limefungwa na Bakari Nondo Mwamnyeto dakika 52, bao la pili ni Clement Mzize dakika ya 70, na amekuja kufunga tena bao lingine kwake ikiwa ni bao la pili, na kwa Yanga ilikuwa bao la tatu dakika 88, lakini pia na Steven Aziz Ki akaja kufunga bao dakika 85 kupitia mkwaju wa penalty, na bao pekee la kufuta machozi la timu ya Tanzania Prisons limefungwa na Jumanne El Fadhili dakika 60. Ndio mchezo umemalizika hivyo na Yanga wanatoka hatua ya 16 na kutinga robo finali ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup kwa ushindi wa mabao 4-1 dhidi ya Wajerajera Tanzania Prisons. Utakuwa na maoni yapi katika ushindi huu? Kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.